Rahimu Idi almaarufu kama Master. Niko hapa kwa kutambulisha platform yetu Tanzania Top Record. Mimi kama mkurugenzi mtendaji wa platform hii leo nimeamua tuje tutambulishe platform hii. Inajihusisha sana na masuala ya kuchunguza, kukusanya na kutunza na kutangaza data, information, legacy, rekodi za watu wakubwa, watu ambao wametumikia nchi katika mapana zaidi, na hata kama ambaye hafahamiki, lakini sisi tutamuibua ili kumpa heshima vizazi hivi vilivyopo na vijavyo. Kwa hiyo tumezunguka mikoa karibia 18 ya Tanzania hii. Katika mikoa 18 tumepata kujifunza vitu vingi na tumefurahishwa na vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefurahisha, tunaweza tukasema tulivyokuwa Mbeya. Unajua matajiri wa Mbeya kidogo sio kama matajiri wa Bongo huko. Dar es Salaam nazungumzia, sio kwa ubaya, lakini tulipata hata mawasiliano tajiri mmoja pale, sikutegemea, nilipata namba yake Maanasa pale Mbeya, tulimpigia, nilijaribu kumpigia na alipokea, tukazungumza naye, kitu ambacho kilisababisha sana ni tofauti na watu wengine ambao ni wapo kwenye ngao ya fedha. Lakini sasa nini dhamira sasa? Ni kwamba Tanzania ina kilomita za mraba 947,303 na ina mikoa 31. Katika ukubwa huu wa nchi tunaweza tukapata mikoa, tukapata nchi sita. Tukapata nchi sita ambazo maybe tukasema Kenya, Uganda, Rwanda times 2 plus Burundi times 2, na eneo likabaki. Kwa hiyo unaweza kuangalia ukubwa wa nchi ulivyo kwamba nchi sita zikaingia. Na ukiangalia unaweza kaona kwamba unaweza ukapata waziri mmoja wa Tanzania hii ni kama mawaziri sita kwa nchi ambazo unazitajia kwa kilomita za mraba. Na kama rais mmoja basi ni marais sita kwa kilomita za mraba. Ukiangalia structure nzima au makazi ya watu walivyokaa, unaweza kugundua kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwa ukubwa wa nchi hii. Na sasa hizi tumefika vijijini huko unakuta maji, umeme, kila kitu kimesambazwa. Ni jambo la kushukuru sana. Na mazingira kama hayo sasa tulivyoona kwamba tumefikia sehemu tumechukua data za kutosha kwa ukubwa wote tuliozungumzia wa kilomita za mraba 947,303 kwa hii nchi. Kwa sisi ya Tanzania tungeamua kukaa, tungetumia mikoa minne tu ambayo ni Morogoro, Lindi, Tabora, Morogoro, Lindi, Tabora na Mbeya. Ingetutosha kwa sensa iliyopita watu milioni 61 tungeweza kutosha kukaa. Unaangalia kwamba eneo lingine lote litakuwa limebakia wazi. Kwa hiyo ukiona waziri mmoja wa nchi hii basi tambua kwamba ni kama mawaziri sita. Ufanyaji kazi wake ni swala la kupongezwa. Basi pia hatuna budi pia kupongeza rais ambaye tunakuwa tunao katika nchi hii kutokana na nguvu kubwa. Unaweza kuona nguvu gani inatumika. Kwa hiyo sisi baada ya kufanya vitu vyote hivyo vya kutafiti na kukusanya rekodi za watu wakubwa maarufu, viongozi, wanasiasa, wanamuziki, wacheza mpira, wabunifu, tukaona sio mbaya hawa watu wakaweza kudumu kwa vizazi vijavyo ili kuweza kuwapa heshima ambayo huenda kwa watu wengine hao ambao watakuja baadaye hawatajua kama kuna watu walikuwepo wa design hiyo. Sisi tunachukua asilimia 70 ya information zetu ni physical information, asilimia 30 ni internet. Kwa hiyo sisi ni one to many information, asilimia 30 tunachukua kwenye internet. Lakini tuna sehemu yetu ambayo inapika hivi vitu, Top Record Academy, ndio ambako hivi vitu vinapikwa. Kuna wataalamu tuko nao, wajuzi, wabunifu, ndio wanafanya kazi ya kusearch, na tuko katika mazingira mazuri vizuri. Tuko mazingira mazuri, tunashukuru. Lakini katika mazingira hayo sasa, viongozi, marais ndio pekee ambao hawataingia katika hii Top Record Academy. Wao wataenda moja kwa moja, yani tutapeleka moja kwa moja rekodi zao, legacy zao zitaenda moja kwa moja. Hazitopita katika mchakato wa Top Record nini Academy. Lakini wengine hawa wasanii na nini wao watapitia kwenye nini Top Record nini Academy. Mnaweza mkaona namna gani jambo lilivyokuwa kubwa na namna gani tunahitaji tufike mbali. Ili kitu kikubwa ambacho dhamira kubwa ni kuweza kuwapa heshima hawa watu. Kuna wengine hapa huenda watoto wao, wajukuu zao wangependa kuja kuona Watu wazazi wao au babu zao wamefanya kitu kikubwa katika nchi hii. Kwa hiyo baada ya kuchukua hizo information tutakuwa tunaomba Mungu tutapata eneo ambalo itakuwa ni house ambayo tutaita Tanzania Top Record House, sehemu ambako itakuwa nafikiri hapatakuwa na kitu kizuri katika nchi hii ambacho kitakuwa kina sifa kama hii, ambayo pia na hilo jengo ambayo itakuwa inahifadhi vitu na ni jengo ambayo itakuwa ina sifa tofauti, haijawahi kutokea. Pia tutakuwa tuna tour ambayo tutakuwa na Top Record Tour, tutakuwa na Top Record Festival, lakini kwa upekee sasa, kwa upekee tutakuwa na kitabu Top Record Book. Hichi kitabu kitakuwa ni katika kitabu ambacho tunasema duniani, yani dunia nzima kinaweza kisiwepo. Sifa ya kitabu hichi dunia nzima inaweza kisiwepo, kwa sababu cha kwanza kitakuwa ni kitabu ambacho hakina mtu mwandishi, hakina mhariri. Bwana, unaona sifa zilizopo. Lakini pia kuna baadhi ya peji hutoweza kuzisoma mtu wa kawaida, kutakuwa kina maalum ambacho mtu kitamwezesha kusoma. Lakini pia kitakuwa huenda ikawa ni kitabu ambacho kina ulinzi zaidi kuliko kitabu chochote kishawahi kutokea dunia hii, kwa sababu kitakuwa kinabeba uzito wa legacy za watu, uzito wa rekodi za watu. Unaweza kaona namna gani kitakuwa kina mvuto kwa watu. Kwa hiyo lazima tukitengenezee ulinzi. Lakini pia tuzo zetu hatugai kama njugu, zitakuwa zipo tuzo ambazo zitakuwa kwa watu maalum. Na ninasema Mwenyezi Mungu akitujalia, tukapata watu wadau, tukapata serikali kutusaidia na kutuunga mkono, basi patakuwa na tuzo ambazo hazijawahi kutokea toka tumepata uhuru. Nasema toka tumepata uhuru, hizo tuzo zitakuwa hazijawahi kutokea. Nature ya tuzo zilivyo, maandalizi ya tuzo zilivyo, lakini watu pia ambao watakaopewa tuzo. Huenda kuna watu wengine hawajawahi kuonekana kabisa kwenye sura za watu au kupewa heshima hiyo, lakini sisi tunawafahamu. Kwa hiyo hatutopendelea mtu, hatutokuwa katika mazingira ya kugawa tuzo kama njugu. Watapata mtu tuzo anayestahili. Umeona? Atapata tuzo mtu anayestahili. Lakini pia kalenda, tutakuwa tuna kalenda yetu ya matukio kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima tuna kalenda yetu ambayo tutakuwa tunaitoa ambayo itakuwa ina matukio kwamba leo tutakuwa na tukio gani, baada ya mwezi fulani tutakuwa na tukio gani, baada ya muda fulani tutakuwa na tukio gani, ili mradi sasa watu waweze kuweza kutufuatilia na kuweza kujua tutafanya nini, tufanye nini na tutafikia sehemu gani. Ni kitu ambacho naweza nikasema hii ni project ambayo katika karne hii hakuna project kama hii ambayo imeshawahi kutokea. Ni project kubwa na ita project ambayo itaishi. Kama kiongozi ataendelea kuwepo basi project itaipo. Kama muziki utaendelea kuimbwa basi bado project itakuwepo. Kama watu wataendelea kuigiza basi ujue bado project itakuwepo. Kama watu watacheza mpira basi ujue hii lazima iwepo. Kila kitu ambacho kinafanyika ambacho kitakuwa kina identify mtu lazima kitakuwepo. Lakini pia tunaomba tuongee sasa baadhi ya vitu ambavyo kwa uchache, sio vyote, ni kwa uchache ambavyo tumevipata sasa. Ambavyo tumevipata kwa kuzunguka huko ambao tumezunguka hiyo mikoa 18. Miongoni mwa vitu ambavyo tumevipata, cha kwanza, kitu ambacho kinavutia sana ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais wa kwanza mwanamke katika nchi, lakini pia ndio makamu wa kwanza wa rais kuwa rais. Kitu kingine ndio rais au vipi, ndio makamu wa kwanza wa rais. Tumeelewana hapo? Okay, acha nirudie. Yeye ndio rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii, lakini ndio makamu wa kwanza wa rais kuwa rais. Kingine, yeye ndio makamu wa kwanza mwanamke katika nchi. Kwa hiyo unaweza kuona ile kodi aliyokuwa nayo yeye, hakuna mtu ambaye anaweza kaja kuivunja. Na pia ni ndio rais wa kwanza naweza kusema Afrika na duniani kupewa tuzo na kutambuliwa na kuhutubia chama kikubwa cha upinzani katika harakati za kuunganisha taifa na kuweza kuweka vitu sawa na kuona kwamba tunatakiwa tutangaze Tanzania zaidi kuliko tofauti wa vyama. Basi alitambuliwa na chama cha upinzani kikubwa katika nchi hii na kupewa tuzo na kuhutubia. Duniani haijawahi kutokea, duniani haijawahi kutokea. Lakini pia katika Afrika Mashariki hii ndio rais mwanamke aliongoza kwa sasa, ndio rais mwanamke ambaye ameongoza kwa muda mrefu. Unaweza kaona namna gani ile rekodi inatakiwa iwekwe, na ndio mtu ambaye huenda akasoma sana katika historia ya viongozi. Ingawa tunatambua kuna viongozi wamefanya mambo makubwa, Magufuli, hayati JK, Jakaya Mrisho Kikwete, Nyerere, hayati Benjamin Mkapa, hayati Ali Hassan Mwinyi, wamefanya vitu vikubwa ambavyo tumeenda kukutana navyo Kwa man to man information unajiuliza kumbe tumetoka mbali na tunastahili angalau kujipongeza hapa tulipofika. Lakini pia unaweza kuona kwamba tumepata information ambayo inavutia na hata kama kuna mjukuu atajaisome basi atapata kitu. Utu wa mama aliyokuwa anaonyesha, kama mama kaonyesha utu, kama mama kaonyesha malezi, kama mama pia kaonyesha namna gani anaweza kama mwanamke alivyopambania. Kwa sasa unaweza kaona rekodi ya juzi kati kwa nasikiza rekodi ya kupunguka kwa nini, kupungua kwa vifo, kumepungua zaidi vifo vya watoto, mama na mtoto. Hichi kitu ni rekodi kubwa sana. Kama mwanamke nafikiri hili ni swala kubwa sana kulizungumzia, namna ya namba ilivyopungua ya vifo vya mama na mtoto. Tumezunguka huko mikoani, nakutana na ambulance zinakimbia kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine ili mradi kuponyesha uhai wa mama na mtoto. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunaweza kuzungumza. Lakini pia Rostam Aziz ni miongoni mwa watu ambao ni tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa East Africa na Afrika kwa ujumla. Lakini sisi hatuangalii namba za utajiri wa mtu, hatuangalii kwamba ni mtu ana utajiri kiasi gani, lakini tunaangalia legacy, rekodi yake. Rostam Aziz ndio mtu wa kwanza kuweza kutoa wazo na kuanza kulifanyia kazi wazo la bima, wazo la bima ya afya. Alianza akitakiwa mbunge katika jimbo la Igunga, alianza kulifanyia kazi akiwa pale, baadaye likaja kuwa la taifa zima. Lakini alifanya pia ile wilaya kuwa ndio wilaya za mwanzo kupata umeme kila kata, lakini kwa dispensary ndio wilaya za mwanzo kupata dispensary kila kata, kila kijiji. Unaweza kaona kwamba ni mtu ambaye alikaa akafikiria, akafanya research, akaona wananchi wake anaweza kuwasaidia vipi, akaja na kitu ambacho mpaka leo sisi tunakitumia kama taifa zima. Maanake kipindi hicho watu walikuwa wanachanga 10,000 familia moja, watu wanne 10,000 kwa mwaka. Na hayati Benjamin Mkapa alivyoona lile wazo alichukua na kuliweka kwa wazo kuu na alikaja kukua kuwa wazo la taifa zima. Unaona mchango wa mtu mmoja, kama kitu kama hichi ni kitu cha kukiweka ili hata watu wanaokuja baadaye yetu sisi vizazi vinavyokuja ipate thamani ya hichi kitu ambacho thamani ya huyu mtu na namna gani ya kuweza kumheshimu katika moja au nyingine. Lakini pia kwenye upande huo huo tunakumbuka tuna waziri wa maji Juma Aweso. Kwa mawaziri wengi wamepita wamefanya vizuri na wao bado wanaendelea kufanya vizuri, mawaziri wote wanaendelea kufanya vizuri. Lakini kwa muda aliokaa Juma Aweso takriban miaka 8, takriban miaka 8 mpaka miaka, of course kama miaka 8, tumeweza kuona ingawaje yeye ni tumeweza kuona impact kubwa sana kwenye maji, ingawaje yeye ndio mwakilishi wa utashi wa kisiasa wa rais katika utekelezaji wa miradi na sera mbalimbali, lakini tunaomba pia kama ataweza kuona ninafaa basi atengeneze angalau walau kitabu kwa namna ya kuelezea mikakati mbalimbali aliyopitia katika kutekeleza majukumu yake ya kikazi. Pia tunaomba pia Ummy Mwalimu ni waziri wa afya pia amedumu kidogo, amedumu katika Wizara ya Afya, wizara nyeti sana katika nchi. Tulikumbwa na ugonjwa kubwa ya corona hapa miaka ya nyuma. Ukiwa ukimwangalia unaona ni mtu ambaye hajalala muda mrefu. Ukimwangalia ni mtu ambaye huenda akapokea simu nyingi ambazo hajawahi kupokea katika maisha yake au katika utekelezaji wake wa majukumu ya kitaifa. Pia unaona kama ni mtu ambaye alikuwa muda wote yuko anapokea simu, anapokea nini, anapokea maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo ningeomba naye pia kama itampendeza atengeneze angalau kitabu ambacho kitaweza kuwa ni kama hifadhi ya vizazi vijavyo, ili viweze pia kujifunza haya majanga yanarudi. Tuombee kurudi, ila huenda pia ikawa ni jambo zuri kwa wafundisha vizazi vijavyo. Unaweza kaona mchango wa watu mbalimbali ambavyo wanazidi kufanyaje lakini pia kwenye entertainment pia entertainment, kitu cha ajabu sana ambacho tumekiona ni pale tulipokuta kwamba watoto karibia 15 wakiitwa jina la Rayvanny, takriban watoto kama 15, Mbeya, maeneo ya Itezi Mashariki, Kyela, Mlimba, tumekutana na Sumbawanga, Liwiti hapa Tabata, Liwiti Dar es Salaam hapa. Sasa asilimia kubwa tulikuwa tukiuliza wanasema baba zao ndio walioamua kuwapa watoto hilo jina. Sasa bado tunaendelea, vitu vingi mtaweza kuviona, vingi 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 mtaweza kuviona, lakini Pia ukiangalia katika rekodi ambazo tulisema 70% ni physical information, 30% ni internet. Lakini pia unaweza kaona katika nchi hii tuna msanii kama Diamond Platinumz, ndio msanii ambaye kapigwa picha nyingi sana kuliko msanii yeyote alishawahi kutokea, au ndio alishikia rekodi ya Afrika kwa kupigwa picha nyingi sana. Lakini kuna eneo ambalo liko Tanzania hii, huko Serengeti, Kreta huko Serengeti na Ngorongoro, ndio eneo la pili Afrika kwa kupigwa picha nyingi. Yaani ni mbuga ambayo ina sifa ya kupigwa picha nyingi Afrika nzima. Umeona? Kwa hiyo unaweza kaona vitu ambavyo vinavyoenda, lakini tunaomba tutoe shukrani pia. Tumeona MSD toka MSD wameanza na mpaka sasa tumepata orodha nyingi sana za dawa za ndani ambazo zinatengenezwa. Wanajituma, nguvu imekuwa kubwa. Tunaona magari, tumepishana magari. Gari lao ndio gari ambalo limeonekana likiwa na mvuto mkubwa kuliko magari yote ambayo tumeweza kuulizia. Watu wakiliona gari lile wanaona matibabu, wanaona afya. Gari lile likiwa linapita wanaona kama afya, matibabu, wanaona kama kupona. Umeona? Kwa upekee pia tunaomba tuwapongeze madereva wanaoendesha hizo gari. Lakini ikiwapendeza kama mkurugenzi wa MSD, ikimpendeza siku akiona kama kuna aidha kuna tafrija au kuna chochote ambacho anaweza kufanya katika mazingira hayo ya MSD hapo, na sisi akapata kutualika, tutashukuru kwa sababu tunathamini sana mchango wao. Tunathamini sana mchango wao. Lakini sasa katika vitu ambavyo vyote ambavyo mnaweza ambavyo mmevisikia hapa kwa upekee na uzuri ambavyo mmeviona, bado tukaona sio mbaya kwa ukubwa alionao Mama Samia na hiyo upekee ambao alionao na historia ya dunia na Afrika inavyoonyesha kwamba rais mwanamke kutokea nadra sana. Sawa? Nadra sana. Historia inaonyesha hivyo, nadra sana. Huyu tumemsubiri takriban miaka 60. Ndio tumemsubiri, tumempata sasa. Sasa hatuwezi kusema hatutapata tena, ila huenda tukamsubiri mtu mwingine tena zaidi hata miaka 60 au asitokee kutokana na historia na rekodi mbalimbali za dunia na Afrika. Kwa hiyo sisi tumeomba kama atakubali na kama ataridhia, tumempa jina la The Special One 111. Ina maana gani? Kwamba tumempa The Special One 111 kwa hii moja moja aliyokuwa nayo, kwamba kama ni makamu wa kwanza mwanamke wa hii nchi, hiyo ni moja ya kwanza. Na kama ni rais wa kwanza mwanamke wa hii nchi, hiyo ni moja ya pili. Na kama makamu wa kwanza wa rais kwa rais, hiyo ni moja ya tatu. Kwa hiyo sisi tukatoa jina kama The Special One 111. The Special One 111. Lakini pia mnaweza kuona katika mazingira ya utu aliyoonyesha, yeye ndio rais pekee ambaye ndio alikuwa makamu wa rais pekee kipindi kile tulipopata janga, alipata nani mwanasiasa maarufu alipopata majeruhi baada ya kupigwa risasi. Mnaweza kuona yeye ndio mtu pekee ambaye alikwenda kumuona Nairobi kama ishara ya utu, kwamba hata kama wewe ni mtu ambaye tuko mlengo tofauti, lakini ni Mtanzania umepata shida na kuja kukupa pole. Umeona? Huo ni utu. Lakini katika kama mwanamke tumeshasema kapambana sana katika kupunguza vifo vya watoto na kila mtu anajua, si ndio? Na nasema, naomba niseme tena, tunawashukuru, tunatambua na tutaendelea kuzienzi marais waliopita wamefanya vitu vikubwa. Magufuli, Jakaya Mrisho Kikwete, Ali Hassan Mwinyi wamefanya vitu vikubwa, hayati Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa wamefanya vitu vikubwa. Hakika wanastahili kuwekewa yani legacy yao iweze kudumu. Wanastahili legacy yao tuweze kuilinda na kuienzi vizazi kwa vizazi. Maana unaweza kushangaa rais wa 2070 akaja kuangalia huku nyuma kulifanyika nini, akapata fusion labda ya Samia Suluhu labda na hayati Benjamin William Mkapa, akapata fusion, akapata utawala wake kwa kufanya fusion ya hawa marais waliopita. Unaelewa? Unaweza kupata picha kama hiyo. Sasa ombi letu lingine ambalo tunaweza tukaliomba, tunaliomba ombi kwa waziri wa dhamana ya ujenzi kwamba kuna siku ambayo atatuambia yeye ni barabara gani ambayo haijaitwa jina la kiongozi yoyote, basi sisi tukaitumie hiyo barabara, tutatembea peku. Kwa Kiingereza barefoot, Kiingereza cha Mwalimu John, barefoot. Tutatembea peku kilomita 1 kama ishara ya kuenzi au kuwashukuru watu ambao wamepambana na hii nchi. Kuna watu wako mpakani huko wanatulinda sisi, Kuna viongozi wanatukana kwa ajili yetu sisi, lakini pia kuna madaktari wako wanasimama muda mrefu kufanya operation kuokoa Watanzania. Kwa hiyo tutatembea peku kama ishara ya kuthamini mchango wao. Watu wako mipakani, hawawezi kwenda Kidimbwi, hawawezi kwenda Dubai kula bata, hawawezi kwenda, hawako mbali na familia zao, huenda sikukuu azilia huko porini. Wanatulinda sisi. Kuna viongozi wanakubali matusi kwa ajili yetu sisi. Wanakubali kuziacha familia zao mbali kwa ajili yetu sisi. Kuna madaktari kama mnavyoona wanakubali kukaa muda mrefu wakipambania uhai wa Tanzania wenzao. Kwa hiyo tutembea kilomita 1 na mwisho wa kilomita tutapata dakika 20. Dakika 10 za mwanzo ni viongozi wa dini ambao wataweza kuombea taifa hili kwa vizazi vilivyopo na vijavyo kama baraka. Kama baraka na ishara kwamba tuishaikuwa na viongozi wa dini wakubwa kama kina Mwamposa, kina Kishki, kina Kapola, Tony Kapola, wana ushawishi mkubwa, lakini hawakuwahi kutuingiza kwenye migogoro, hawakuwahi kuharibu amani ya nchi hii, hawakuwahi kusababisha vurugu yoyote ya nchi hii. Kwa hiyo hata kama kutakuja viongozi wengine wa dini miaka inayokuja mbele huko wakawa na ushawishi mkubwa, basi waige kwamba hata kama ukiwa na ushawishi mkubwa usihatarishe amani ya nchi yako. Umeona? Kwa hiyo tutakuwa na viongozi wa dini hizo dakika 10 za mwanzo. Lakini tutaomba pia dakika 10 zingine ambazo tutakuwa nazo zingine za mwisho ambazo tutakuwa tumesimama pale, tutaomba kama mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, kama ataridhia pendekezo letu kwamba basi atatupa ujumbe siku hiyo ambao utadumu miaka nenda rudi, kizazi kwa kizazi. Tutashukuru sana kama atapokea ombi letu. Lakini kwa nyongeza pia, kama kutakuwa kuna msanii ambaye pia naye akaona kwamba hii siku ni siku kubwa ambao tutaenda mpaka tukishapata maelekezo kupitia kwa waziri wa ujenzi na kupitia TANROADS pia tukapata kama kuna barabara fulani ambayo tunaweza tukaitumia kutembea aidha Dar es Salaam au Dodoma, basi tutafanya kitu kama hicho. Lakini kama kuna msanii pia ataona ni fursa, ataona kama ni fursa, basi atatumia hiyo siku aidha kama kuachia nyimbo yake nzuri ambayo pia itakuwa ni nyimbo ambayo itadumu vizazi kwa vizazi, kama ishara kwamba tupo tunafurahi, lakini pia kutambua nafasi za wasanii nao wakiwa wanafanya kazi zao. Kwa hiyo tunaomba kama kutakuwa kuna watu, wadau, serikali, makampuni yataungana na sisi ili kuweza kutekeleza hili jambo, kwa sababu lina ukubwa fulani ambao unahitaji nguvu. Sisi tulipofika hapa tumefanya kwenye kiasi chetu, lakini tunahitaji msaada pia, tunahitaji watu wadau waweze kutusaidia ili tufikishe mbali zaidi.